So kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes chapter 3, and let's read verse 1 all through to verse 8, na Bwana atatubariki sana. Bwana asifiwe. So Biblia inasema kuna wakati kwa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo chini ya nini? Ya mbingu. Mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Tuendelee, wakati wa kuua, wakati wa kuponya. Mko hapa kanisani? Bwana asifiwe. Are you here? Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutawanya mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kufanya nini? Wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Imeisha? Haleluya, Bwana asifiwe. And so tukaona ya kwamba Mungu anatawala dunia hii kwa majira. Bwana asifiwe. Kwa majira Mungu anatawala hii dunia. Ameweka majira yanayomuongoza kutawala hii dunia kwa kila mtu, na kila mtu ako na majira yake. Unaweza kuwa umekaa karibu na yeye, lakini yeye anapitia majira mengine tofauti na yale ambayo unafanya nini, unayapitia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because God deals with us differently because we are different. Hata tunaweza kuwa hapa kama makanisa tano, lakini kila kanisa linapitia majira yake na muda wake. Kama kwa mfano kanisa letu sasa tunapitia majira ya kujenga, na wakati wa kujenga watu si wengi. Wakati tutamaliza kujenga na Catherine tupake rangi na tuweke tiles, utashangaa watu wametoka wapi. Bwana asifiwe. Watakuja mpaka mother in law atakuja, mpaka ango atakuja na landlord wote watakuja, kwa sababu watu wengine wanangojanga majira ya mmalize kujenga waingie majira ya kuingia sasa. Bwana asifiwe. And so we are in that season and let us encourage ourselves katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tuliona ni ya kwamba usipigane na majira ambayo uko ndani yake. Ukijaribu kupigana na majira ambayo uko ndani yake utachoka sana. You be very tired. Bwana asifiwe. So know your season and don't fight your season, because if you fight your season you become very tired. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukielewa majira yako ambayo unapitia, you get stronger, utakuwa na nguvu. So sijui unapitia majira gani, lakini yaelewe na unajua haya ni ya muda tu na yanapita. Ukiyaelewa utakuwa na nguvu. Ukielewa nani ana control yale majira, utakuwa na hata nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba hakuna majira yanadumu milele. Kila majira yako na expiry date. Kama yalivyo na manufacturing date, pia yako na expiry date. So every season has an expiry date. So yale majira ambayo unayapitia leo hayatadumu milele. Sijuzi kulikuwa na mvua. Bwana asifiwe. Niangalieni, sijuzi tumekuwa na mvua, matope kila mahali, maji yamejaa kila mahali, mengine yanaingia hapa kwa kanisa, lakini saa hii kuna mvua. Hiyo season ime expire. We are in a season ya baridi sasa.
Bwana asifiwe. And I remember last time nikawaambia kama hauelewi yale majira tuko ndani yake utaumia. Enda sasa ununue majacket na mahali ambako uliyaweka yakakukuta vumbi, enda utoe vumbi sasa, anza kuvaa. Manake ukijifanya kwamba majira haijageuka yatakumaliza. Bwana asifiwe. If you fight with the season to destroy it will make you very tired. Praise God. So understand ile season ambao uko ndani yake na ukaweze kuelewa ya kwamba pia hiyo inapita. Bwana asifiwe. And I remember also giving you an example ya mfalme ambaye alisema, nitengenezeni kitu ambacho nikikiangalia wakati ninaomboleza ama wakati nina mahuzuni ninafurahi, na wakati nitakiangalia nikiwa na huzuni, nikiwa na majonzi, nikiangalie nitabasamu, nifurahi. Bwana asifiwe. And that was a big test kwa taifa hilo, lakini mzee mmoja Mungu akampa akili, akamtengenezea bankul ama bankili, na akaiandika katika hiyo banko maandishi haya kwa Kiingereza niseme even this is, tuseme loud mpaka kila mtu ajue ulienda shule. One, two, go. Even,
This is passing.
sema tena kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, even,
This is passing.
even.
This is passing.
Susan, not unaitwa aje? Florence, ambia Dorcas, mwambie even.
Even this is passing.
Bwana asifiwe. So even this season that you are going through is passing. It has an expiry date. And to some of us, that expiry date is very due. Bwana asifiwe. Hallelujah. Iko karibu kuisha sana. So Bwana akaweze kutukumbusha katika hayo na akaweze kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. So no season lasts forever. Na tukasema kama season yako leo imekuweka juu, furahi, lakini usisahau ya kwamba hata ukiwa juu kuna expiry date ya kuwa juu. Si juzi tumekuwa na president anaitwa Uhuru Kenyatta, akikohoa Kenya inashikwa na homa ama namna gani, my friend? Bwana asifiwe. Yeye ndiye alikuwa amri jeshi wa majeshi yote ya taifa la Kenya. Amen. Lakini sasa hizi anakunywa uji hapa Gatundu, si amepumzika kwa sababu season yake imefanya nini? Hata huyu ambaye ako, furahini ya kwamba ako, lakini akumbuke pia season yake iko time itafanya nini? Itaisha tu. There is no season that lasts forever. Even for all the dictators, they dictated for some time, but their season of dictatorship came to an end. Bwana asifiwe. Hamkumbuki jamaa alikuwa dictator, alikuwa anaitwa Idi Amin Dada. Idi Amin Dada ambaye aliambia wazee wote wa Uganda mkusanywe, nataka niwanunulie nyama. Na wakakusanya wazee wote wa Uganda na wakapandishwa kwa malori waende wakanunuliwe nyama, na wakapelekwa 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 mpaka Lake Victoria. Na walipofikishwa Lake Victoria, akaambia malori, angalieni mahali mmetoka, mwageni hao watu wote wapi? Hapo mahali kuna crocodile. Wazee wote wakamwagwa kwa crocodile wakaisha. That was how dangerous the dictator was. But even his dictatorship had an expiry date. Saa hii alikufia huko kunaitwa Saudi Arabia. Hata alizikwa huko, hawezi akakaribia Uganda, na ako chini ya mchanga. Bwana asifiwe. No season that lasts forever. Gonga mtu kwa mabega yake, mwambie hata hii inapita. Mgonga gonge, ongeza kanguvu kidogo, ongeza mawe kidogo, mwambie hata hii inapita. Kama unajua hivyo sema amen kubwa. Sema tena amen kubwa. Today you are single, Meshach, but do you imagine being single forever?
Meshak, ati uko na miaka 50 na bado una celebrate singleness. Hakuna. Furahia singleness leo, lakini ujue hata singleness inaisha. Meshak, one day you'll be a father. Bwana asifiwe. And even fatherhood pia inaisha, unaanza kuitwa grandfather. Hapo ndio tunaelekea. Bwana asifiwe. Victor akifanya bidii, lakini ni Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. So no season last forever. Hata urembo ni wa leo, lakini urembo pia unafanya nini? Unaisha. Do you know hata shosho yako kuna siku vijana walikuwa wanampigania kwa mtaa wakisema usiguze huyo ni msupa wangu na ni shosho. Leo hata akiachwa hapa peke yake hakuna hata mzee anataka kufanya nini? Kumkaribia. Lakini there was a time season yake ilikuwa flower. Amen. Kuna siku babu yako alikuwa baunza wa mtaa, akiguruma vijana wote wanakuja mkia. Lakini saa hii anatembea na nini? Na mkongojo, anaambiwa mzee jikate. Kuna mzee mmoja pale kwetu aliambiwa na vijana, wewe mzee jikate. Akasema nijikate mimi? Siwezi jikata. Siwezi jikata. Kwani mimi nimevuta bangi? Siwezi jikata. Akaambiwa mzee jikate. Akasema mimi siwezi jikata. Akaambiwa mzee jikate. Kumbe kujikata kwa vijana ni kufanya nini? Ni kuondoka. Yeye hata haelewi hiyo Kiswahili. Amen. Iko siku wewe ambao unaguruma leo utaambiwa mzae jikate. Season yako imefanya nini? Imeisha. Even the superstars, they were superstars before you, but their time is no more. Kuna wakati ambao World Cup kama hakuna Ronaldo, alikuwa anaitwa aje? Ni Ronaldo ama Maradona? Maradona hakuna nini? Hakuna World Cup. Lakini saa hii hata akiingia kwa hiyo uwanja kuna mtu atachenga. Taambiwa mzee anguka wewe na atupwe pale nje. Saa hizi Mungu ameinua mavijana wengine ambao ndio wanawika, ndio wako katika season. Na hata hiyo season yao it will not last forever, bado ita expire. So do what you must do in your season. Bwana asifiwe. And another thing that we also learned, every season iko na lesson inatufundisha. Bwana asifiwe. Amen. Every season iko na lesson zinafanya nini? Inatufundisha. If you don't learn that lesson, you may stay longer in that season. I don't know kama naweza rudia hiyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inua mkono unisalimie. Amen. Kila season iko na lesson inafanya nini? Inatufundisha. If you don't learn, kama hautajifundisha hiyo lesson katika hiyo season, inaweza jiprolong, inaweza jivuta for some time. Mungu aliona nikitoa hawa wana wa Israeli na niwapeleke katika nchi ya ahadi ambayo inatiririka kwa asali na maziwa, watanisahau kwa haraka. Bwana asifiwe. And so aliwapitisha katika season, na akawapitisha katika season inaitwa jangwa ama wilderness season, so that they may learn kumtegemea Mungu. They may learn maisha magumu. They may learn hardship in life and dependence on God. Bwana asifiwe. But many of them never learned the lesson. What were they doing? Walikuwa wananung'unika, wanalalamika, wanachukiza Mungu katika manung'uniko yao. They never learned anything. And therefore, the wilderness season ikajivuta sana. For how many years? Do you know? How many years? Bwana asifiwe. How many years were the children of Israel in the wilderness? 40 years. And to some of us, kwa sababu we don't learn the lessons of our season, it takes longer. Bwana asifiwe. Hallelujah. It may take longer. May God help us to learn the lessons of the season ambao tuko ndani yake. The faster you learn, the faster you get out of it.
Bwana asifiwe. And especially if it is a very tough season. Darasa la Mungu alinanga amekuwa mkubwa sana, wacha tumsongeshe mbele. Hiyo labda darasa ya CBC ya Kenya. Lakini darasa la Mungu lazima hata kama utazeekea hapo upite mtihani uliowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua nyinyi majenzia muelewi. Sisi tukienda shule tulikuwa tunapimwa kama unastoshea class 1 na kuweka mkono wapi? Wangapi walipitia hiyo class ya kuwekwa mkono hapa? Hatuko wengi, si ndio? Ulikuwa unaambiwa ukija kuoko unainua mkono. Unainua mkono kama utajaribu kushika. Na mimi nilikuwa kafupi. So kushika hiyo sikio yangu, it was a real work. Nilikuwa nimefanya mazoezi wiki mzima ya kung'ang'ana ndio nikienda na mzazi wangu nisiambiwe nirudi. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. And so those are the season. Wacha Mungu akusaidie kusoma mafundisho katika majira ambayo uko ndani yake. Bwana asifiwe. So ni season gani ambayo uko ndani yake? Labda ni season ya majonzi, labda ni season ya kutopata, labda ni season ya madeni, labda ni season ya utele, labda ni season ya kutafuta kazi. Hata iko na expiry date. Bwana Yesu asifiwe. Haitadumu milele, jipe moyo, inaisha. Haleluya. Na Bwana akaweze kusaidia tukamalize vizuri. Kuna watu ambao hawamalizi season yao vizuri kwa sababu kamekuwa kangumu sana, ka season kamekuwa kangumu, kamekuwa kazito wako ka season ambao umepitia, unaamua kama mbaya mbaya, unachukua kamba unapima uzito wa mwili wako. Let me tell you, if you die through suicide, you can never go to heaven. Learn the lesson na uvumilie hapo. Mimi napenda wanasiasa vile wanasema tutakanyagana hapa ndani mpaka yule ambaye si mwanaume afanye nini? Atoke. Bwana asifiwe. Sababu pale nje kuna baridi, hapa ndani ndio maisha iko. So vumilia mpaka upite majira ya wakati wako. Sema amen. So inua mkono wako, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nitie nguvu na ujasiri na hekima kuyaelewa majira yangu na kuelewa mafundisho ya majira yangu. Nisaidie kushinda majaribu ya majira yangu, nikatokee na ushindi wako Mungu ndani yangu. Kwa jina la Yesu sema amen. Sasa nataka tuende part 2. Na nataka niwafundishe family moja ambayo ilikuwa yenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitwa jamii ya Isaka. Sema Isaka. Sema kwa sauti Isaka. Na ningetaka tukaweze kuangalia Biblia zetu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati ndio inaitangwa Chronicles, First Chronicles chapter 12 and verse 32. Na kama umefika pale sema amen. Wow, hallelujah. Biblia inasema hivi kwa Kiingereza, usifutoe hapa. Kwa Kiingereza inasema, and the children of Issachar, which were men that had understanding of the times, to know what Israel ought to do. Kiswahili inasema hivi, watu wa Isakari waliofahamu majira na kujua kile ambacho Israeli inapaswa ama inapasa kufanya. Walikuwa viongozi 200 pamoja na jamaa zao wote chini ya uongozi wao. Bwana asifiwe. So hii ni jamii moja Ya mtoto mmoja wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa Isaka. Kiswahili namuita Isakari. Amen. Na Bible nasema hawa watu Mungu alikuwa amewapa hekima, walifahamu majira waliokuwa ndani yake, na pia walifahamu kile ambacho inapasa kufanya wakati wa majira yao. Hii kanisa iko na watu. Bwana asifiwe. Tuko hapa. Haleluya.
Amen.
Hebu niwaambie wapendwa, kuwa na upako bila ufahamu utateseka sana. Unaweza kuwa na anointing, but if you lack understanding, you be very frustrated katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka ndio, na umejazwa na Roho na nguvu za Mungu, lakini kama hauna ufahamu ndani yako utateseka tu kama mdunia ule mwingine wa kawaida. Na sio mapenzi ya Mungu ya kwamba uteseke. Mapenzi ya Mungu ni uwe na ufahamu, ukayaelewe majira yako, ukaelewa season ambayo uko ndani yake. That understanding is principle. That understanding is key. Na naomba katika kanisa hili Mungu akajaze wamama, wazee, vijana, watoto wenye ufahamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake ukiwa mjamzito na we ni mama na una ufahamu we ni mjamzito, si utafinya hiyo mimba? Ati ulale kama mjinga ambaye afahamu ya kwamba amebeba mjamzito, uanze kuinua uzito, uanze kukimbia marathon, uanze kukula inakulangwa nini mnakulanga huku kwa barabara, chipo mwitu. Huyo mtoto atawahi kuwa akiwa na nguvu? Kula ugali, kula madodo, kula githeri, shiba. Mtoto aliye ndani yako azaliwe akiwa na hekima na viungo vyote na akiwa na nguvu. Manake unafahamu majira ambayo uko ndani yake ni majira ya mimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Amjui wale wamama wawili ambao walijifungua watoto kwa wakati mmoja, lakini mmoja alikuwa mpumbavu, hakujua kulala na mtoto, hakujua ni majira ya kulea. Na wakati ambao uko katika majira ya kulea kuna vile ambavyo hufai kulala. Alilala kijinga, akalalia mtoto wake akafa. Uzuri alikuwa na kaakili kadogo, akaamka na akaona ule mwenzake pia vile amelala, japokuwa amelala mbali kidogo na mtoto wake, lakini amelala fofofo, akamgeuzia. Bwana asifiwe. Amen. Akaweka ule aliyekufa hapo na akachukua ule aliye hai, na kuanzia wakati huo akalala vizuri bila kulalia uwe, ndio asiue wote. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. And when the morning came, you know how the case went. Wakaanza kusema ni wangu, huyu anasema ni wangu, aliye hai ni wangu, aliye hai ni wangu, mpaka mfalme akaamua. Bwana asifiwe. So know your season. Have understanding. Ni majira gani ambayo unapitia ndani yake, ndio usikuwe mpumbavu katika majira yako ambayo unastahili kuwa na hekima. Hawa wana wa Isakari walifahamu majira na kujua kile ambacho Israeli inapasa kufanya kwa majira walio ndani yake. Majira ya kupanda. Linet, enda Kisii, panda. Usikae tunasema rikayanda la masandeleba, nimeokoka, sipandi. Na mganga kule na naitirana aone mvua imenyesha na aseme, oh, mbegu yangu iko wapi? Apande mahindi, apande mihogo, apande ndizi. Nani atavuna? Aliyookoka ama naitirana? Mnanielewa vile nasema? Kanisa mko hapa. Bwana asifiwe. Amen. And so these are the seasons. When you are strong, work and work hard. Iko siku itafika Meshak, nguvu.
Mwili zitaisha. Hata kupanda matatu ni usaidiwe na makanga, upande matatu na kushuka. Lakini sasa unarukanga hata ikienda. Ruka na utafute kwa nguvu. Manake uzee unakula ujana. Season ambao mko ndani yake vijana ni ya kufanya kazi kama punda. Manake niliwafundisha siku ingine, maisha iko na season ngapi? Season ya kuku ambao unapewa na wazazi, school fees, nguo, hata nguo za ndani wazazi ndio wanakupea kila kitu, chakula, kitanda, mattress unapewa na wazazi, lakini hata hiyo iko na expiry date yake. Na kwa wengi wenu vijana, hata kama mnaitwa Gen Z, ishaisha. Sasa hii Victor akienda kwa mama, mami, nataka underwear, utaambiwa wacha ujinga, nitakutandika sana. Si hata utaona haya ukiomba vitu zingine kwa mzazi. That time has gone. It's over. Sahau kama vile ulivyosahau kunyonya. Manake hiyo time ya kuku imefanya nini? Imeisha. And as you enter the next season, inaitwa the donkey season. Ni wakati wa kurauka na kufanya kazi. Jinunulie TV yako, jinunulie kitanda yako. Mimi wakati nilikuwa chicken nilikuwa napewa glucose nikikimbia mbio. Na mwalimu ni mjanja sana, hawezi akakupea nyingi. Anakuchotea tu kajiko kadogo, kale kadogo, anakuwekea hivi. Na sasa hizo umekimbia kukimbia. Nilikuwa nasema wakati nitakuwa mkubwa nitanunua mkebe yote ya glucose. Utoto ni ujinga sana. Ndio maana mnaambianga acha utoto. Bwana asifiwe. Majira hayo yalikuwa ya ujinga. Sasa hii hata ukinipea mkebe yote ya glucose nitapeleka wapi? Hallelujah. So sasa you enter in the next phase ya donkey. Fanya kazi, jinunulie hiyo ambayo unataka, na ununue na hekima, usinunue kubwa kuliko pesa yako. Don't spend all your money in buying things that you cannot sustain. Kuwa tu na hekima na ufahamu ya kupata kile ambacho unaweza sustain. Aha. Bwana asifiwe. Manake ukinunua gari na una pesa ya kuimaintain, ya kununua mafuta, si utakuwa ukisukuma kila wakati? Because you bought it at the wrong season. Amen. Naileta kwa hiyo plot na landlord hata hana, hakujenga parking. Na kama alijenga, alijengea tu yake. Na kuambia wewe tafuta yako. Bwana asifiwe. Mwisho wa mwezi, kwa sababu kuna gari anakugongeanga mlango yako ya kwanza, lipa nyumba kwanza. Bwana asifiwe. Hallelujah. So be wise. Wisdom. When you read the book of Proverbs chapter 4 verse 7, maybe you can go there because I'm talking about understanding. Ufahamu. Are you there? Proverbs chapter 4 verse 7. Kiswahili inasema, Kiingereza inasema, wisdom is the principal thing. Therefore get what? Wisdom, and in all you are getting, get also understanding. Kiswahili inasema aje?
Bora hekima, basi jipatie hekima.
Hekima ni bora kuliko vitu vyote. Kwa hiyo jipe hekima hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo. Pata ufahamu. Bwana asifiwe. So during the donkey stage, apply wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi kama punda, lakini kuwa mwenye hekima kama ule mdudu anaitwa mchwa. Anajua kuna wakati ambao kutanyesha na chakula changu lazima nikiweke mahali ambako nitakula wakati kuna mvua.
Bwana asifiwe. Save. The more you save in the season when you are strong. Wakati ambao hii season ya punda, kwa sababu pia iko na expiry date, utaanza kukula kile ambacho uliekeza. Na sijui kama hapa kuna amen. Jenga nyumba kwenu, kwa sababu iko siku Nairobi itakuambia mzee, enda nyumbani. Na kama hukujenga kwenu, utaenda kulala kwa kanyumba ya staff quarter ya ndugu ambaye alikuwa mkulima wakati ambao ulikuwa Nairobi. Nakuambia na ukae, usipige kelele, hii nyumba yangu usiwashe kuni, na ni ushago na ni nyanyasi. Anakupatia condition because when you are in your donkey stage, when you are supposed to invest and think, you did nothing. You never applied hekima, haukuweka pia ufahamu. Si lazima useme amen, lakini iko sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tafuta tu mawe, jenga huko tu pole pole. Usijenge nyumba kubwa, kwa sababu hata kama uko na watoto 10, iko siku hao watoto 10 watahama kwa hiyo nyumba yako na itabaki kama museum. Jenga nyumba tu ya rumu 2 ambayo unaweza lala na mke wako, na pia kama kuna mgeni atatembea kama pasta, kuna kanyumba anaweza lala. Watoto watajijengea in their season. Lakini ujinga inakuambia jenga rumu bedroom 5. Nani alikuambia hizo bedroom hata watoto watalala? Takuwa akiangalia anasema it's so dusty. Vumbi sana. Vumbi sana. Itakuwa kama museum. Si ungenunua kaploti Nairobi? Mko hapa. Nani alikuambia kanyumba kadogo sio kanyumba? Si ujenge tu tuwili ama tutatu na ukaweke roof ingine design kali sana ambayo itakaa miaka kama 20 isikuwe museum. Bwana asifiwe. Watoto watajichagulia zao. It's not about all that you live kwa watoto. Nani alikuambia ati hiyo bidii unafanya ati ukiwekezea watoto, nanunua hii kwa ajili ya watoto, nanunua hii kwa ajili ya watoto, nanunua hii kwa ajili ya watoto? Nani alikuambia wanahitaji? Wanangojea tu uanguke. Na hiyo siku utakaoanguka, hako kagari ndio katakuwa ka kwanza kuwekwa on sale. Hako kanyumba ndio katakuwa ka kwanza kuwekwa on sale. Kula saa ingine tununuliange hata tunakula na wewe tukusaidie kukula. Kanisa kuna watu. Because ujinga ni ya kwamba una invest so much kuachia watoto. Nani alikuambia anataka kuachiwa? What is important ya kuachia watoto hata sio hiyo mali, ni hekima, ni ufahamu. Wafundishe bidii kuamka mapema. Pana lea bongolala na mitengea kwa nyumba yako. Hati mtoto analala anaamka saa 5 na unamuita kababa amuka, chai imeiva. Gonga, mwaga hiyo kitanda maji. Ajue kuamka. Manake hata hiyo ka season kako na expiry date yake. Bwana asifiwe. Mfunze kujitafutia, mfunze bidii, mfunze uaminifu, mfunze uadilifu, mfunze kuchunga mali, atachunga yake. Bwana asifiwe. So sio ile unawaachia, ni yule unaacha ndani yao. Nimeeleweka ama Kiswahili yangu ni ngumu? Naongea nikiwa hapa leo, nimechoka. Nimekuwa kila mahali huko na huko na huko. Bwana asifiwe. Sio ile unawaachia, ni ile unaacha ndani yao. Ndani yao acha kumuogopa Mungu. Ndani yao, ndani yao acha kumpenda Mungu. Ndani yao acha uaminifu. Ndani yao acha maombi. Ndani yao acha bidii. Ndani yao acha hekima. Ndani yao acha ufahamu. Ndani yao Lakini ile unaacha nje yao na hawajui ilikuja aje, wataiuza kabla uoze, hata kabla hiyo sanduku ifanye hivi. Kwa hiyo kaburi watawekwa, utawekwa. Gari itakuwa ishaenda na Kamau, shamba ishaenda na Omondi, na ile kitanda unaringanga nayo ishaenda na Kamene. Hakuna kitu. Anasema hii ni Nairobi, kila mtu ajipange. Bwana asifiwe. May God help us to understand our season. Young men in your donkey stage and women, work hard. Saa hii kuna kazi hata mimi ukinipea nitakwambia sorry, hiyo siwezi. Niende Eastleigh nikainue simiti. Si hata mnaona nimeanza kuexpire kwa hiyo. Nitainua ngapi? Bwana asifiwe. Lakini ukipeleka kijana kama Isaac Eastleigh ainue simiti, hata inua hata 50, na angalia usipoiza mwambie kuna ingine. Bwana asifiwe. Kuna ingine ya kuinua? Lakini mimi nitainua 5, mgongo inauma, mtanipeleka ICU. Manake hiyo time ya kuinua simiti ishaanza kuisha. Bwana asifiwe. Magongo yatauma, maguu yatauma, kichwa itaniuma, nitashindwa na kulala, hata chakula itanishinda kukula. Even donkey stage has an expiry. Asifiwe Yesu. Na nikawafundisha nikawaambia, after donkey stage kuna stage ingine inaingianga watu, inaitangwa, for lack of a better word, stage ya umbwa. Donkey, doggy stage. Hiyo ni ukigonga miaka 60, 55, 60, hapo umeanza kunusia donkey stage. Hapo ndio hata ukienda kuuliza kazi unaambiwa mzee, hatuna kazi. Hatuna. Manake kazi ya iko, lakini wanaona sasa huyu tutampea atufanyie nini? Labda hata wakikuweka watchman utakuwa ukilala. Na watchman hafai kulala. Supervisor mmoja aliuliza ma watchman ambao alikuwa ameajiri mahali, uliota nini jana? Akamwambia niliota company ikiwa imefaulu sana, ikiwa imefanikiwa. Akaambiwa nimekufuta kazi. Maanake watchman hafai kuota. Watchman anafaa kuwa macho wakati ambao wengine wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiajiriwa ukiwa na miaka 60 in your doggy stage, mahali ambako unafaa sasa kuanza kutegemea watoto na kutegemea kukula ile uliwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utakuwa kuombaomba kila mahali. Manake maisha ya umbwa, anaamkanga asubuhi anajinyoosha. Mnaonanga vile kakiamuka. Wakama wanasema mikohotelea ngiti no miendelea yo. Mikohotele. Anaamuka anajinyoosha umbwa akiwa amelala. Si hata Bible inasema vile wanapenda kulala kama maumbwa. Inasema hivyo Biblia. Manake kazi ya umbwa sana ni kulala. Hajui kujitafutia. Anajinyoosha. Anainua mapua namna hii, ananukia ni wapi kuna nuka matumbo. Anasema ni kwa Dorcas. Oh, haleluya, alikuwa dada yangu kwa kanisa, anaenda hapo. Anagongwa, anasema kwai kwai, na aendi kwa sababu akienda atakula nini? Anangojea zile zimeanguka ndio akule. Then you become a beggar and you wasted all your years. Nairobi. Ukikula vinono. Ukikatakata yote na kuweka kwa sufuria au kusave kwa sababu ulijua ya kwamba hii season yangu haita expire. Iko siku ita expire na utakula ile ulisave. May God help us. Kanisa, Bwana atusaidie. Hekima ni bora kuliko vitu vyote. Na leo Bwana amenituma niwafundishe hekima. Na Bible inatuambia kwa hiyo jipe hekima, hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, pata ufahamu. Na ili kanisa, naomba Mungu ajaze wazee wa mama, vijana na ufahamu na hekima na maarifa.
Amen.
Kama wana wa Isakari walijua kile ambacho inapasa wafanye kwa majira yao. Do you know what you should do in your stage?
Maybe you're in a stage of singleness. Be pure. Be pure. Pana onja onja huko, pana onja huko, pana onja huko, pana onja huko. Ile siku utasettle katika marriage utachanganyikiwa ni gani tamu. Sidhani kama utasettle na moja. Na vile mmesikia wamama na wazee wamenyamaza because they know hiyo ni kweli. Si uvumilie tu katika singleness yako. Hata hiyo ita expire, utaoa. Na ule utaoa atakuwa ndiye mrembo tu, kwa sababu haujuangi mwingine, ndio huyo tu, ndio huyo tu, ndio huyo tu, ndio huyo tu. Haujui comparison. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana wa Isakari. I wish ningekuwa na wiki mzima ya kufundisha juu ya wana wa Isakari. Lakini si ukuwa na hekima katika hiyo majira ambayo uko nayo. Si ujue ile inakupasa kufanya. Kama umeolewa basi jua ile inakupasa kufanya. Heshimu mzee, penda mke wako. Bwana asifiwe. Tunza watoto wako. Manake hata hiyo iko na expiry date. Huyo mzee ambao unadharau, iko siku ata expire na aondoke. Ile kiti ambao anakalianga na ile kunguruma asubuhi na utaitafuta itakosekana. Utakuwa ukisikia neighbor akisema unasema I wish wangu anaweza fufuka mahali ambako amelala. Manake alienda, hayuko tena. Ile inapaswa kumfanyia, mfanyie leo, because no one knows about tomorrow. Bwana asifiwe. Hata kama anaendanga tu namna hiyo, akijikunja tu namna hiyo, mpende tu akiwa namna hiyo. Iko siku hiyo namna hii itakuwa urembo unaotamani, naweza itoa wapi leo? Bwana asifiwe. Nikutana ndugu mmoja ambaye alikuwa ananiambia naomba mke wangu akufe, nikamwambia wewe ni mjinga sana. Na hata akikufa utakayeoa ndio utajua kwamba ule alikuwa wa kwanza ndiye wa kweli. Utamtafuta uombe Mungu amfufue katika kaburi aliyolala. Na hiyo maombi yako iko siku itatimia. Na itatimia ukiwa huna meno. Yule ambaye anakupenda saa hii utamtafuta umwambie unaweza nikubali nikuoe, akwambie toka hapa mbele yangu wewe mapengo. There is a time that God will answer that prayer. Maybe utakuwa umezeeka sana na Mungu ajibu hiyo maombi amlaze yule ambaye ulikuwa unaomba afe ukiwa hauna meno na tumacho tumekaa namna hii. Unaweza kukuoa, kwambia siwezi olewa na wewe mimi. Hauna macho, huoni kitu, utanisaidia namna gani? Toka hapa, enda. Furahia mke wako, furahia mzee wako. Bwana Yesu na asifiwe. Ni majira ya kufurahiana kama mko katika ndoa. May God strengthen you. Hekima ni bora kuliko vitu vyote. Simameni, ni saa 7:30. Sitaki mnilaumu katika mambo mengi. Next Sunday tutaendelea. Na unikumbushe Kimeta mahali nimekwamia. Next Sunday. Next Sunday. Kimeta unasikia? Hata hivyo unajinyoosha, iko siku labda ndiye atakushika mkono akwambie mzee inafanyangwa hivi. Lakini saa hii unajifanyia namna hii. Iko siku Petro aliambiwa na Yesu watakushika wakuvalishe nguo. Watakupeleka mahali ambako utaki. Bwana Yesu asifiwe. So kama ni kunyoosha na uko na nguvu, jinyooshange mzuri. Maanake iko siku atakuwa akishika kamkono. Na wakiinua hivi, hii nyama ya hapa itakuwa imekuwa haina nguvu tena. Ukifanya bye, hata hii nyama inafanya bye. Manake mwili itakuwa imeisha. Ni majira ambayo yako na expiry.
What are you doing in your season?